Mtazamaji na mwanafamilia wa Shamba Hub, karibu katika makala zetu za kilimo na ufugaji ambazo tumekuwa tukikuletea kila siku kupitia channel yetu ya YouTube Shamba Hub TZ. Hapa utapata fursa ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusu kilimo na ufugaji. Leo tunazungumzia kuhusiana na ufugaji wa kuku, hususan katika uandaaji wa banda bora la kuku. Kuku ni tasnia inayokuwa kwa kasi na kwamba inahitajika kujengewa uwezo ili uweze kuzalisha zaidi. Hapa tunajifunza mambo kadhaa ikiwemo mfumo wa ufugaji, lakini pia kama nilivyokuambia uandaaji wa banda la kuku. Tukianza na mfumo wa ufugaji, kuna aina mbalimbali za mfumo wa ufugaji duniani. Kwa Tanzania kuna aina kuu tatu za mfumo wa ufugaji wa kuku. Mfumo wa kwanza ni ufugaji huria. Mfumo wa pili ni ufugaji nusu huria, na mfumo wa tatu ufugaji wa ndani. Hapa tunazungumzia ufugaji shadidi. Tukianza na ufugaji huria. Njia hii kuku huachwa wajitafutie chakula, maji wakati wa mchana pamoja na kulala bandani wakati wa usiku. Njia hii hutumika zaidi kuweza kufuga kuku wa asili pamoja na chotara kwa maeneo yasiyo na msongamano wa watu au makazi. Na hapa tuangazie faida za mfumo wa ufugaji huria. Faida ya kwanza, hii ni njia rahisi. Hapa tunazungumzia gharama ya kuanzisha ni ndogo, sababu kuku hujitafutia chakula na maji wao wenyewe. Faida ya pili, kuku hupata mazoezi ya kutosha. Faida ya tatu, kuku hupata chakula mchanganyiko ikiwemo wadudu, majani, madini na kadhalika. Faida ya nne, kuku hupata mwanga wa jua wa kutosha unaosaidia kupata vitamini D kwa urahisi zaidi. Lakini pia faida ya tano, mfugaji hutumia muda kidogo kuweza kuhudumia kuku wake. Mbali na faida ambazo nimezitaja, pia kuna hasara ndani ya mfumo huu wa ufugaji huria. Hasara ya kwanza, njia hii si rafiki kwa kuku wa nyama pamoja na mayai. Tunasema sio rafiki kwa sababu kuku wa nyama hawahitaji kutembea sana, kwani utaathiri ukuaji wao. Sababu ya pili, kuku hawa huwa hatarini kuibiwa au kudhulika na wanyama wakali, mfano mwewe, kicheche, paka, mbwa, nyoka na hali mbaya ya hewa pia. Sababu ya tatu, vifaranga wengi hufa na kupotea. Sababu ya nne, ni rahisi kuku kuambukizwa magonjwa kutokana na mwingiliano. Sababu ya tano, ni vigumu kuwapatia chanjo na tiba. Sababu ya sita, kuku huharibu mimea na mazao ya watu wengine na kusababisha migogoro. Sababu ya saba, ni vigumu kutambua kiasi na ubora wa chakula anachokula kuku. Sababu ya nane, kuna uwezekano mkubwa wa upotevu au kuharibika kwa mayai. Sababu ya tisa, inahitaji eneo kubwa la kuweza kufuga kuku, hasa kwa ufugaji wenye kuku wengi. Na sasa tuangalie aina nyingine ya ufugaji wa kuku. Hapa tunazungumzia nusu huria. Nusu huria, kuku hufugwa kwenye banda lililozungushiwa uzio, ambapo hapa kuku hulala ndani ya banda wakati wa usiku na hushinda, hula pamoja na kunywa wakiwa ndani ya uzio. Na sasa tuangazie faida za mfumo wa ufugaji wa nusu huria. Faida ya kwanza, kuku huwa salama dhidi ya wadudu pamoja na majanga. Faida ya pili, ni rahisi kwa mfugaji kuwapa kuku chakula cha ziada na kupata matokeo mazuri. Faida ya tatu, ni rahisi kujua idadi ya kuku na kuweza kuwatenganisha kwa makundi. Faida ya nne, ni rahisi kudhibiti kuku dhidi ya wadudu na vimelea vya magonjwa mbalimbali. Faida ya tano, kuku hupata mwanga wa jua wa kutosha na wakati wa jua kali hukaa bandani. Faida ya sita, ni rahisi kutambua kuku wagonjwa. Faida ya saba, hupunguza upotevu wa kuku pamoja na mayai. Faida ya nane, ni rahisi kukusanya mbolea. Faida ya tisa, ni rahisi kutunza kumbukumbu. Faida ya 10, ni njia bora kuliko zote katika ufugaji wa kuku wa asili pamoja na chotara. Faida ya 11, hutumika zaidi maeneo yenye makazi mengi ya watu.
Lakini pia faida ya 12, kuku wanaweza kujipatia virutubisho vya ziada kwa kula wadudu pamoja na majani ndani ya uzio. Unaweza ukajiuliza kwamba mfumo huu hasara zake ni zipi hasa? Hasara ya kwanza ni gharama kuanzisha. Hasara ya pili ni kwamba inahitaji eneo kubwa ukilinganisha na mfumo wa shadidi. Hasara ya tatu ni gharama kuwahudumia kuku kwa chakula ukilinganisha na mfumo wa huria. Hasara ya nne, sio rafiki kwa kuku wa nyama. Hasara ya tano, hutumika zaidi kwenye maeneo yenye msongamano wa makazi ya watu. Hasara ya sita ni gharama kuwahudumia kuku chakula pamoja na maji. Hapa gharama za uendeshaji zinakuwa ziko kubwa. Na hasara ya saba, mfumo huu sio rafiki kwa kuku wa nyama. Hapa tunazungumzia bloiler. Na sasa twende tukaangazie mfumo wa ufugaji wa ndani. Hapa tunazungumzia ufugaji shadidi. Mfumo huu kuku hula, kunywa na kulala ndani ya banda maisha yake yote. Mfumo unashauriwa kuweza kutumika zaidi kwa kuku wa kisasa. Hapa tunazungumzia kuku wa nyama pamoja na kuku wa mayai. Faida zake ni kama zifuatazo. Faida ya kwanza ni kwamba mfumo huu ni rahisi kuweza kutambua na kudhibiti magonjwa. Faida ya pili ni kwamba ni rahisi kudhibiti upotevu wa kuku, mayai pamoja na vifaranga. Faida ya tatu ni rahisi kuwapatia chakula kulingana na mahitaji ya kila kundi. Faida ya nne ni rahisi kuwatambua na kuwaondoa kuku wasiozalisha katika kundi. Faida ya tano ni rahisi kuweza kukusanya mayai pamoja na mbolea. Faida ya sita, mfumo huu wa ufugaji unahitaji eneo dogo zaidi. Faida ya saba ni rahisi kuweza kukusanya pamoja na kutunza kumbukumbu. Katika mfumo huu pia kuna hasara kadhaa ndani yake. Hasara ya kwanza ni kwamba mfumo huu unahitaji utenge muda wa kutosha wa kuweza kuwahudumia kuku kikamilifu. Hasara ya pili, mfumo huu unahitaji fedha pamoja na malighafi za kutosha kwa ajili ya kuanzisha pamoja na kuendesha mradi. Hasara ya tatu ni kwamba ni rahisi kuku kuambukizana magonjwa. Na hasara ya nne na ya mwisho ni kwamba matunzo yasipokuwa mazuri kwa kuku, ni rahisi kuku kuanza tabia mbaya kama kudonoa pamoja na kula mayai. Na sasa twende moja kwa moja katika ujenzi wa banda bora la kuku. Wakati wa uchaguzi wa eneo la kujenga banda bora la kuku, ni vema kuzingatia kujenga sehemu yenye mzunguko wa hewa ya kutosha, pawe pakavu na pasipo tuamisha maji, pasipo na upepo mkali, na banda lizingatie jua linapochomoza. Yaani tunazungumzia upande wa urefu linakochomoza jua. Banda la kuku lililo bora ni lile lenye kukidhi mambo ya msingi kama vile ukubwa wa kutosha ndani ya banda, liwe na paa lisiloruhusu upenyeshaji wa jua au mvua, lakini pia uwazi wa kuingiza hewa pamoja na mwanga. Pia banda la kuku liwe imara kuepuka wizi, vicheche, paka, panya, nyoka pamoja na mbwa. Ukubwa wa banda hutegemea na idadi ya kuku au aina ya kundi la kuku. Aidha, kuku wanahitaji nafasi kutegemeana na umri, aina pamoja na mfumo wa ufugaji. Ufugaji wenye tija unahitaji kuhakikisha ya kwamba unakuwa na vifaa muhimu katika eneo la kufugia kulingana na idadi ya kuku pamoja na vifaa. Ili banda lako liweze kukamilika, ndani ya banda inatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni vyombo vya chakula, na cha pili ni vyombo vya maji. Cha tatu ni viota vya kutagia. Cha nne ni vichanja vya kupumzikia, na cha tano ni matandiko. Hivyo ni vitu vya msingi kuwemo katika banda lako kama unahitaji kuanzia vifaranga vyako mpaka kuku wako wanapokuwa wawe wakiwa na afya bora na uweze kupata faida kubwa katika ufugaji wako wa kuku. Hizi ni njia bora kabisa na ni njia za ufugaji kisasa kabisa za kuzingatia. Tumezungumzia njia tatu muhimu za ufugaji ambazo zinatambulika na zinatumika sana nchini Tanzania, ambapo tumeanza na njia ya kwanza, ufugaji huria. Tumekuja katika njia ya pili, ufugaji nusu huria, na tumekuja katika njia ya tatu tukizungumzia ufugaji wa ndani ambao ni ufugaji shadidi.
Mimi ni Sauti Biego. Leo tumeishia katika uandaaji wa banda, lakini pia na vitu vya msingi kuzingatia katika banda la kuku. Kipindi kinachokuja tutazungumzia kuhusiana na vifaranga. Ni namna gani una uwezo wa kufuga kuku au vifaranga katika banda lako, ni njia zipi zifuatwe na vitu vingine.